Leo nimekubahatisha sehemu ni tulivu, tuko hao wawili, hakuna anayetusikia wala anayetuona. Ovyo, achana na yule binti, muone kama unaona mlango wa jehanamu unavyokuwa unafunguka unaingia, muone yule binti hivyo.
Mwanangu nimepewa mpaka onyo, ninaambiwa kwamba nimetembea na Sala, nimemchakaza Sala, nimemfanya sijui kama ni nguo ya kubadilisha, nimemchakaza na Mona, kwa hiyo ninatembea nao wote wawili.
Hivyo mwanamke, unajua nakuchukia, tena nakuchukia sana.
Kama mnaona nawakera hapa kwenu, kwa naomba mnirudishe nyumbani.
Nyumbani kwenu walipenda mahali, wakapenda mahali tena zilizopembuliwa, wakakuuza. Sio kwamba walikuozesha, walikuuza.
Nasema hivi, kikao kesho kitafanyika majira yale niliyowatangazia wananchi wangu. Saa 8 kamili tutakuwepo hapo kwako, uwe upo haupo, ila sisi tutafanya kikao hapo. Na yale yatakayokuwa yameazimiwa kwenye kikao hiki ndiyo yatakayotekelezwa na kufanywa.
Mimi ndo Mwadawa, malikia wa kijiji hiki, na Yesu unanijua vizuri, upo tena. Ninakupa taarifa kwa utaratibu, sitaki makubwa, sitaki lolote. Nimesema hivi, kuna mambo hayajakaa sawa, kikao kiahirishe tena kwa kukuomba, ila kama nisikilize, kama utatumia jeuri yako kwa sababu ya wenyekiti, hata mimi hapo unavyoona tulivyo, na sisi tuna huo uwenyekiti kwenye vitengo vyetu. Tena naomba na kuomba tafadhali mwenyekiti, usitake kubeba mizigo isiyokuwa ya lazima, na usitake, nisikilize, usitake kulazimisha vitu visokuhusu. Mwenyekiti tafadhali, na kuonya, achana na hiki kikao, sirudi kuongea.
Na pia unisikilize kabla hujaondoka. Kuniomba kwako sio tatizo, hata kama ingekuwa mara 30, lakini nasema hivi, kikao kitafanyika kwa sababu wewe sheria huijui.
Sala, leo inaweza ikawa ni siku ya furaha sana kwangu, au inaweza isiwe siku ya furaha.
Kwa nini?
Unakumbuka siku ile tulipokutana tukiwa tunaelekea kwenye maji, kuna neno fulani nilikwambia na ukaniambia kwamba basi ukafikirie baadaye uje unipatie majibu yangu. Na imani kwamba leo ninaweza nikayapata majibu yangu, sio?
Ntaja. Sio rahisi kama unavyofikiria.
Kwa nini?
Kuna wakati nakuwa namkumbuka mume wangu. Mume wangu ameniacha nilikuwa bado nampenda sana.
Sawa Sala, hilo ninalifahamu kwamba unaumia sana na ninafahamu ni jinsi gani unavyoumia, lakini kumbuka kwamba mimi ninahitaji kutengeneza familia na wewe, ninahitaji kuishi na wewe Sala.
Mume wangu nilikuwa nampenda, na nikikwambia kwamba nakupenda pia kwa sasa nitakuwa nakudanganya.
Sala, naomba unisikilize. Ninajua ni mambo gani magumu unayoyapitia pale ukweni kwako, na ninafahamu kabisa kwamba ulikuwa unampenda sana mme wako, na ninajua namna gani mnavyomkumbuka, lakini mimi nitakufanya uondokane na hayo matatizo. Nitakufanya usahau adha zote unazokutana nazo sasa.
Ntaja, sitaki kucheza na hisia zako. Hivi unafikiria mimi ni rahisi kumsahau mume wangu?
Naomba nikwambie kitu Sala. Unajua, unapokuwa unapoteza kitu au unapozaa mtoto akakua baadaye akafariki, huwezi ukasema kwamba ukatae tena kuzaa. Utakapokataa kuzaa, daima utakuwa unalia na kumkumbuka yule mtoto wako, uchungu hautaisha. Lakini Sala, utakapozaa mtoto mwingine, nina imani kwamba uchungu utapotea, utabaki tu kukumbuka mwanangu sasa hivi angekuwa hai, angekuwa analingana na fulani. Na sio hivyo tu, hata kama ukiibiwa simu au ukiibiwa vitu vya nyumbani, utakapokataa kununua vingine vitaendelea kukuumiza sana. Lakini wakati utakaponunua vingine na kuviweka ndani au na kutumia, basi ule uchungu utaisha. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba najua ni magumu mangapi unayoyapitia. Lakini unaweza ukaniambia nini kilichosababisha kifo cha mume wako?
Nakumbuka ilikuwa ni mchana, tumetoka shambani na mume wangu. Baada ya kupata chakula cha mchana, Mume wangu akadai kwamba kichwa kinamuuma sana, ikabidi aende kupumzika. Alipumzika kwa muda mrefu sana, ilifika hadi saa 2 alikuwa bado amelala. Nikaona amepumzika sana, ikabidi niende nikamwamshe, make muda wa kupata chakula cha jioni ulikuwa umeshafika. Lakini nilipofika nimemwamsha pale, nikamtikisa, lakini hakushtuka. Nikawa nimegundua kwamba mume wangu amepoteza maisha.
Basi. Kwa hiyo kumbe kichwa tu ndicho kilichosababisha kifo cha mmeo.
Ndio.
Sasa kwa nini wanakuwa wanakutukana pale mawifi zako na kusema kwamba wewe ndio chanzo cha kifo cha mume wako?
Ni kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumuona mume wangu kwamba amefariki, na mimi ndo nilotoa taarifa kwamba mume wangu ameshafariki.
Kwa hiyo kumbe wewe baada ya kuwapatia taarifa ndio kawa mchawi.
Ndio.
Pole sana sana. Usijali, mimi naomba nikutie moyo kwamba yote haya ipo siku yataisha. Samahani, najua kwamba nimekukumbusha uchungu ambao ulioweza kupita. Hata jibu langu najua sitoweza kulipata kwa sasa. Je, unaweza ukaniahidi labda siku nyingine tukikutana utaweza kuniambia?
Mtaja, uwe na siku njema.
Naam.
Odi. Odi, mwenyekiti. Tena. Si mwenyekiti huyu? Mwenyekiti. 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 Kulikoni? Mbona umelala nje? Kuna tatizo gani mwenyekiti? Kwema lakini. Mwenyekiti, nimekuja ili tuandae kile kikao. Sasa nakukuta huko nje. Kuna tatizo gani mwenyekiti?
Yaani unavyoshangaa na mimi ndo nashangaa hivi hivi. Mimi nadhani hapa kutakuwa hamna kikao.
Kuna tatizo gani mwenyekiti?
Sijajua. Ila mimi nahisi mwadao jana alikuja hapa tukazozana hapa, ananiambia kwamba niahirishe kikao.
Dawa.
Sasa mimi nikamwambia siwezi.
Sasa nataka kuahirisha kikao kwa misingi ipi? Yeye kama nani?
Nilihoji sana mimi lakini sikupata majibu.
Sasa mwenyekiti, hapa tunafanyaje?
Pita kwa wananchi wote waambie kikao hakipo. Na baada ya hapo mimi nitakuja niitishe kikao, nijivue madaraka. Siwezi kuwa nalala nje mimi. Pita kwa wale wote waliokuwa umewaalika kufika kwenye kikao waambie kikao hakipo.
Ndio. Sasa hivi bado mapema. Ngoja nikalifuatilie hilo swala.
Haya, wewe fanya hivyo.
Haya mwenyekiti, ngoja nikalifuatilie.
Pita waambie kikao hakipo.
Haya.
Na kama utawaambia kuna kikao utakuja ukae nao mwenyewe.
Hapana mwenyekiti, nimekusikia.
Sio kulala nje.
Nimekusikia mwenyekiti.
Fanya hivyo.
Ngoja nikawapashe taarifa mwenyekiti. Sijali.
Haya, haina shida.
Dada, habari?
Nzuri.
Uko poa? Ndio, samahani, nilikuwa naelekelekea huku chini na bahati nzuri nimekuwa nimependeza. Nilikuwa na mzigo hapa, nilikuwa nakuomba nikupatie ukamkabidhi Sara, sawa? Ni mzigo wa Sara. Utamwambia kwamba nimepatiwa na mtaja, sawa? Basi inapendeza. Basi nikuache, nataka nimuone Bwana Akili hapa mara moja, halafu baadaye yawezekana nikarudi nikapita maeneo haya haya. Msalimie sana Sara eti. Aya, asante.
Kwa kweli Mtaja,
Ndio Sara.
nilishukuru kwa zawadi yako, lakini naomba nikupatie zawadi yako, nimekurudishia.
Mimi zawadi nilinunua kwa ajili yako, chukua, mimi nimekuletea wewe.
Asante, lakini hii zawadi wifi yangu mkubwa ikitokea ameiona itaniletea matatizo, hata kwako pia itakuwa ni matatizo. Naomba upokee tu zawadi yako.
Subiri, sikiliza, mimi ninapokuwa nimenunua zawadi na nikampa mtu waga sihitaji kurudishiwa Sala.
Naelewa, lakini asante.
Mimi nimekuletea ili kuonyesha upendo wangu kwako Sala.
Nashukuru, lakini samahani, naomba upokee zawadi yako. Sitaki matatizo na wifi yangu, naomba uchukue zawadi yako.
Kwani Sala, ina maana kama ni mtu anapokuletea hata zawadi kwani haruhusiwi?
Kila kitu nilicho nacho wifi yangu anakifahamu. Afu isitoshe mimi sina uwezo wa kununua zawadi kama hii.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hairuhusiwi wewe kuletewa kitu na mtu yeyote pale nyumbani?
Ndugu yangu yoyote lazima aongee na wifi kwanza.
Basi hilo ni jepesi Sala, sikia, mtafute hata kaka, unampa zawadi anakuletea, au unamwambia tu atachukua zawadi.
Hapana. Hapana, pokea zawadi yako. Hapana, asante, nashukuru. Samahani kwa kurudisha. Chukua na kuomba samahani, lakini hapana, na asante.
Jamani Sala, ina maana unanichukia? Ina maana unanichukia na mimi?
Baadaye.
Jamani Sala, Sala.
Dada, mruhusu aondoke tafadhali.
Juma, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Nilikuzuia mapema, achana na huyo mwanamke, ila ukaniona mimi kama mjinga fulani hivi, sielewi unachokiongea. Unalielewa hilo? Nilikwambia achana na huyo mwanamke. Ulivyo na dharau na kujiona wewe unaweza, ukaamua kumwoa tena kumleta nyumbani. Umeona faida yake?
Ni ombi nalitoa na nakuomba dadangu, naomba umwachie.
Unakumbuka wakati ulikuwepo wewe ndio ulikuwa unataka kufanya kazi zote hizo. Kwa sasa hivi sitaki kusikia neno la kumrudisha kwao.
Mwachie aondoke!
Juma, umekuwa na jeuri saizi unataka kunipanda kichwani, si ndio? Eh?
Wifi, mbona una raha?
Wifi yangu, wewe bado mdogo sana, bado upo nyumbani kwenu, bado hujaolewa. Labda hata mimi ningekuwa kama wewe saizi ningekuwa bado nipo nyumbani, lakini haina jinsi, nilifikia umri wa kuolewa, ndio maana nipo hapa kwenu saizi. Lakini kinachoumiza zaidi, nipo peke yangu, sipo na mume wangu. Namkumbuka sana mume wangu, ifi yangu.
Sawa wifi, lakini sio kukaa una huzuni kiasi hicho kweli. Kama vile yani kama vile unaishi peke yako.
Hapana. Nashukuru hata wewe unanipenda ifi yangu, unanipenda sana, unaonyesha kunijali. Lakini kwa nini dadako hanipendi? Kwa nini dadako ananichukia?
Kwa kweli hapo sielewi kwa nini nakutesa. Lakini wifi, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Niambie.
Lakini usije kusubutu kumwambia mtu yoyote yule.
Kitu gani?
Hivi unaelewa kuugua kwa mama chanzo ni dada?
Dada.
Na hata kupotea kwa dada Mona, unaelewa kuwa chanzo kama ni dada?
Kivipi?
Na hata kifo cha mume wako ambaye sisi ni kaka yetu, pia chanzo ni yeye mwenyewe.
Hivyo nilishakwambiaje? Eh? Nilishakwambia acha kunaongea na huyu mpumbavu.